Joel Kikunga.
Mzee, hebu we ni mwenyeji wa eneo hili la Ilula?
Ndio.
Ni mwenyeji wa kuzaliwa ama kuhamia?
Kuzaliwa.
Hii mvua ambayo imenyesha mwaka huu ishai kupata kunyesha?
Hapana.
Hebu tueleze hali ilikuweje miaka ya nyuma na tofauti na mvua hii?
Ya, kwa mwaka huu imenyesha mvua zaidi na ndio maana imeleta maafa. Na huu mto hapa ilikuwa unaelekea huku, lakini sasa hivi yamechana yameingia bondeni. Kwa hiyo watu wengi sana tumeathirika kulingana na hii mvua ya mwaka huu.
Gani?
Sababu tuseme kiujumla wilaya zima ya Kilolo mapato yalikuwa yapo hapa Ilula. Kwa maana hiyo wengi sana wameathirika, tuseme kiujumla wilaya zima, sababu tulikuwa tunapata tunavuna mara mbili, tulikuwa tunalima nyanya na kisha tunalima mahindi na vitunguu. Kwa maana hiyo sasa hivi hatutalima tena. Zao kuu ni mahindi pamoja na nyanya na kitunguu swaumu pamoja na kitunguu maji. Kwa hiyo ndio zao kuu.
Na sasa hivi kwamba hali ya uchumi ikoje baada ya mvua hii?
Kidogo yani tuseme hali ya uchumi kiujumla, yani ni watu tumeporomoka kiuchumi. Hatuna tena zao jingine ambalo tunaweza tukalima na tukaweza kufanikiwa tena kama tulivyokuwa tunafanikiwa miaka iliyopita. Kwa hiyo kiujumla tumeathirika sehemu kubwa. Mwenyewe hapa nilipo kuna sehemu hapo palikuwa karibu pana heka 2, alafu kule chini pana heka tena kama 2. Kwa hiyo nilishapanda na mahindi na hoho na nyanya zote zimeondoka.
Na ulitumia kiasi gharama gani kuweza kuwekeza?
Si chini ya kama milioni 2 hivi na nusu.
Ni pesa ambazo umezipata kwa mkopo ama ni pesa ambazo?
Hapana, ilikuwa ni mtaji wangu ambao nilikuwa naulima na nilikuwa napanulia tena kilimo.
Kwa hivi sasa hivi mtaji huo unataraji kuupata kupitia njia ipi?
Hapana, ndio maana sasa hivi nalima mboga mboga tu hizo, ili mradi niwe napata hela ya sukari na watoto, napata hela ya sabuni. Nashukuru kama naweza katusaidia. Kama naweza katusaidia, nashukuru.
Hapa.
Ni kwamba waje watusaidie ili korongo maji haya waweze kuyatengeneza ili yaelekee kwenye mkondo wake.